Niwaombe tuwe pia mstari wa mbele kuisaidia jamii kwenye matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, naye anaharibu jamii. Huwezi ukawa msanii bila kutembea uchi. Nauliza, ukitembea uchi ndo unafanya sanaa vizuri? Narudia tena, dada zangu nawapenda. Umaarufu ni miaka 5. Baada ya miaka 5 umaarufu haupo, wapo wengine. Kaka zangu vivyo hivyo. Mwili wako ni hekalu la Mungu, msijisahau, wote tupendane. Tena msiwe chawa. Narudia, nawaomba tena, msiwe chawa. Mnaelewa nikisema chawa? Kwa kwetu, kwa Wafipa, chawa ni mdudu mdogo anayejificha kwenye nguo. Lakini kwa sasa chawa ni wale wanaojifanya yuko karibu na Kachoma na anamwongopea Kachoma ili aonekane mzuri kuathiri walio wengi. Binafsi sio muumini wa maisha hayo. Hivyo hivyo nimetolea mfano kwangu. Kwenye watu wengine mnaoenda kukutana nao, jaribuni kuyaishi maisha halisia ili muweze kusaidiwa na kuinuka. Mbali na kuimba mziki, ninyi ni vijana, mna jukumu la kuwa na shughuli za uzalishaji. Hamnyimwi kuwa na taasisi mbili, ya burudani kama kazi, lakini na kazi nyingine ambayo mnafanya.